Meneja wa habari na mawasiliano Bwana Ahmed Ally, naenda kuivaa Geita Gold. Geita yenye George Mpole. Maandalizi yakoje na tayari Simba mmejiandaaje kwa michezo hii ya ligi kuu pamoja na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam?
Ya, kwa sasa akili yetu yote ni mchezo wetu wa kesho wa nusu fainali ya kombe ya nusu fainali ya ligi kuu NBC dhidi ya Geita Gold. Akili iko hapo kwa sababu ni kesho tu, kulala na kuamka ndiko ambako jambo letu linakwenda kufanyika. Ni mchezo mgumu, sisi kama Simba tunautambua hivyo. Geita Gold ni moja kati ya timu bora sana kwa siku za hivi karibuni. Wamejipambanua sana kuwa timu imara, wanapata matokeo kwenye kila kiwanja, na pengine singekuwa madhaifu ya kibinadamu Geita Gold tungecheza nao mechi mbili, kwa maana tungecheza nao mechi ya ligi kuu ya NBC, lakini vile vile tungecheza nao nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Nimeeleza haya ili kuonesha kwamba imekuwa na wakati mzuri sana Geita Gold FC. Mchezo wa kesho ni mgumu, ni mkubwa, na sisi kama Simba tunawaheshimu sana Geita Gold, na tutaingia kwenye mchezo wa kesho tukiwa makini sana, tukiwa na akili timamu, tukiamini ya kwamba tukifanya makosa kidogo tu Geita watatuadhiri.
Naam, kama nikikunukuu vizuri ni kwamba umezungumza isingekuwa mapungufu ya kibinadamu na maana mngecheza mara mbili na Geita Gold, kwa maana mchezo wa ligi kuu pamoja na nusu fainali. Ulikuwa unalenga lipi haswa kwenye hili?
Ya, huwezi kuzungumza sana, yalishapita hayo, lakini ukweli unasalia kuwa hivyo. Geita wangekuwa nusu fainali ya kombe la shirikisho na tungecheza nao mara mbili, kwa maana tungecheza nao kwenye NBC Premier League, lakini vile vile tungecheza nao kwenye Azam Sports Federation, lakini mambo ya kibinadamu na nini, na ndio maana waliishia robo fainali.
Ni maana kwa ambao mnaenda kutifuana kwenye nusu fainali pengine wakustahili kuwako hapa.
Walistahili kwenye football. Hata makosa ya mtu na yenyewe pia ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo yakifanyika makosa mtu akanufaika ama mtu akafanyaje, ndo tayari ndo mpira wenyewe huo.
Ndio. Na mna wana Simba ni kama kwa sasa wapo baridi sana kutokana na kwamba hawaioni tena timu kwenye ile kasi ambayo walianza nayo, na tayari ni kama wanaona jahazi linazama kwenye kwenda kutetea ubingwa kwa mara ya tano mfululizo. Pengine una lipi la kuwaeleza wale wote ambao wamepondeka mioyo na kuona timu kwa sasa haiwapatii kile ambacho wanahitaji na wanatazamia mara zote?
Kwanza nikwambie kitu kimoja Niki, wanasimba hawawezi kuwa baridi nchi hii. Wanasimba hawawezi kupondeka mioyo nchi hii. Yaani mwanasimba wa kupondeka moyo sio jambo dogo, najua. Simba wa hivyo hayupo duniani. Wanasimba siku zote wamekuwa na high spirit, wanaishi kwenye maisha yao ya kujiamini na kufurahia. Na wanasimba wanafahamu kwamba kuna nyakati timu itasuasua, kuna nyakati timu itaanguka, kuna nyakati jahazi litatoboka, maji yataingia, kuna nyakati mtumbwi utazama. Zote hizo ni nyakati ambazo wanasimba wanafahamu kwamba kwenye mpira lazima utazipitia, na wameshajiandaa. Mtu akiipenda Simba, ndio maana anasemaga Simba ni watu wenye akili timamu, wanafahamu kwenye mpira vitu vyote vinaweza vikatokea na ni kwa namna gani tuweze kuovercome changamoto zote. Kwa hiyo wanasimba huko mimi sina mashaka nayo. Ni kweli ya kwamba jahazi letu msimu huu halijawa superb sana, limekuwa na mwendo wa kusuasua, na haya ndo maisha halisi ya mpira wa miguu. Hatuwezi kuahidi wanasimba hii leo ya kwamba tutashinda kila mchezo, tutashinda kila siku, tutachukua ubingwa kila siku. Hatuwezi kuahidi hivyo. Tunachoweza kuahidi wanasimba kwamba katika 100% ya furaha, Simba Sports Club itawapa 90% ya furaha. Katika 100% ya makombe, Simba Sports Club itawapa 90% ya makombe. Kwa hiyo kuna 10% za kushuka na kupanda. Hizo ni lazima kila mwanasoka azitambue na ajiandae nazo. Kwa hiyo msimu huu kama Simba tumeshawapa kwanza 90% ya makombe kwa maana ya miaka 4 mtawalia, lakini msimu huu Tunapitia ile 10% ya kukosa ama kupata. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba kipindi kigumu kwa timu kubwa kama Simba huwa hakidumu milele. Ni kipindi ambacho kinakuja, alafu viongozi tunakaa chini, tunasovu, tunarejea kwenye ubora wetu. Inawezekana msimu huu tukakosa ubingwa, lakini haitowezekana msimu ujao tukakosa ubingwa, kwa sababu makosa ya mwaka huu yanarekebishwa na mwaka unaokuja tunaamka, tunaingia bora zaidi. Kwa hiyo wanasimba, cha kufanya kwa hivi sasa tuendelee kushikamana, tumalizie mechi ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC, tuendelee kushikamana, tuingie kwa nguvu yote kwenye mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports, kwa maana nusu fainali na fainali, na baada ya hapo tutakaa chini, tunaangalia tumekosea wapi, turekebishe wapi, tuanze msimu ujao tukiwa superb zaidi.
Na tukiangazia wadhamini wa klabu ya Simba kwa maana Emirates waliopatia tuzo ya kuupiga mwingi kutokana na jitihada na hamasa na kazi kubwa iliyotukuka ambayo umekuwa ukiifanya kwa wanasimba. Pengine hamasa yako kwa wale ambao wanapatikana mikoani hususan kanda ya Ziwa, wamekuwa wakiiona tu ukifanya ukiwa da, hawa huku wanamfaidi vipi meneja wao wa habari walioko kanda ya Ziwa, wale ambao wako Dar es Salaam na pwani yote wanafahamu ile ladha, wanaifahamu vizuri pumzi ya moto, wanalifahamu vizuri lile spika, huku wanaenda kupata ladha hii.
Watapata ladha kubwa wakazi wa kanda ya Ziwa. Kuna balaa kubwa tutaanza kulifanya kuanzia Jumatatu. Tutazunguka Mwanza. Tena uzuri Mwanza ndogo, unajua tofauti na Dar es Salaam. Tutafanya royal tour ndani ya Mwanza, tutapanda milimani. Umeona kule, tutapanda kule milimani, tutapanda, tutashuka kuwaita watu waje kwenye mechi yetu ya nusu finali. Tutatembelea matawi mbalimbali ndani ya Mwanza hapa, tutatembelea vijiwe mbalimbali, tutakwenda katika masoko mbalimbali Nyegezi, tunafahamu kuna wanasimba kutosha pale stendi, Buzuruga stendi ya kwenda Musoma kuhusiana na mema ya Simba. Kwa hiyo tutafanya ziara kubwa sana hapa ndani ya Mwanza kwa ajili ya kupiga hamasa kuelekea mechi yetu ya nusu finali, na wanasimba wa Mwanza vile vile wataenjoy ile burudani ambayo Semaji amekuwa akitoa kwa wanasimba kwa ujumla.
Naam, kwa kumalizia, pengine tukiangazia nusu fainali, ni kipi ambacho unahofia zaidi kwenye nusu fainali hii msimu huu?
Sisi wanasimba hapa duniani kitu pekee ambacho tunahofia ni maradhi na kifo pekee. When it comes to football hatuna cha kuhofia. Hakuna mpinzani yoyote, achilia mbali Afrika, Tanzania hii wa kutuhofisha sisi. Tukipangiwa sisi na timu yoyote ile Afrika hii, hatuna haja ya kumhofia wala hatuna moyo wa kumhofia. Tukiambiwa bana, hey, bingwa huyu hapa wa kombe la shirikisho kapatikana juzi tu, kapatikana jana tu Berkane, cheza naye, tunakwambia tupe uwanja, tunacheza naye, hatuna mashaka. Tukiambiwa bana, Wydad huyu hapa cheza naye, tunakwambia tuletee na cheza naye. Al Ahly huyu hapa, huyu bingwa mara ngapi ngapi sijui wa Afrika, tunakwambia leta naye. Sisi wana Simba tumeshapita level za kuogopa, hatuhofii chochote duniani hapa zaidi ya maradhi na kifo. Hiyo ni Afrika. Sembuse humu ndani, humu ndani sijui humu ndani humu ndo kuna akina nani. Kwa hiyo sisi nusu finali hiyo hatuihofii hata kidogo. Ni moja kati ya mchezo mwepesi sana kwetu wana Simba, kwa sababu tunajiamini na quality yetu, tunajiamini na uzoefu wetu, na niseme tu kwamba tuko tayari. Tunawaheshimu mno wapinzani wetu, maana huwezi kuingia kwenye football match bila ya kumheshimu mpinzani wako. Lakini sisi ni Simba Sports Club, lazima kila mtu atambue kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club iko tayari kucheza muda wowote. Hatuhofii, na msamiati wa kuhofia katika maisha yetu ya mpira wa miguu tumeshaufuta. Kuna msamiati wa kumheshimu tu mpinzani, na hiyo tutamheshimu yoyote. Hata tumecheza na Pamba juzi, tulifahamu tutamfunga nyingi, lakini tulimheshimu kweli kweli. Tutamheshimu kila mpinzani, lakini tutamfunga kila mpinzani. We are Simba Sports Club.
Shukran sana meneja wa habari wa Simba, lakini labda unikaribishie wana Simba pamoja na kueleza chochote wale ambao wako mikoa jirani na kanda ya Ziwa.
Nitakukaribishia, lakini na mimi kwenye mshahara wako niwe napata vile vile, kwa sababu unanipa kazi yako ya kutangaza.
Bana, karibu sana. Hii ni Ayoma TV na hapa ni CCM Kirumba Mwanza, katikati ya jiji la Mwanza, na Mwanza imechangamka, Mwanza inakwenda kunoga kuanzia hii leo. Kuna balaa kubwa hapa, mnyama Simba akifanya balaa dhidi ya Geita Gold, lakini baada ya siku 6 baadaye mnyama Simba tena ndani ya CCM Kirumba Mwanza anakwenda kushuka dhidi ya mtani wake kwenye mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni kumtafuta nani anakwenda nusu finali, ni mnyama ama yule mwingine? Sija kukosa. Mimi naitwa Ahmed Ally na kitu pekee cha kusema ni kwamba wana Simba popote pale mlipo, Musoma, Mwanza, Geita, Kahama, Shinyanga, karibuni sana kunako dimba la CCM Kirumba. Mnyama anakwenda kufanya yake.
Naam, na mimi naitwa Bombo.